Malaysia, Cambodia, Thailand, Nepal, Sri Lanka, Marekani, Kanada, Ufaransa na Ujerumani. Na vile vile kwa mujibu wa taarifa kutoka Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, kuna washukiwa suspected cases walioripotiwa katika bara la Afrika ambao wanaendelea kufuatiliwa na kufanyiwa uchunguzi. Washukiwa hawa kwa mujibu wa WHO Africa wapo katika nchi za Ivory Coast, Ethiopia, Mauritius, Kenya na Zimbabwe. Na narudia tena kusema hawa ni washukiwa, hawajathibitishwa kuwa na ugonjwa huu wa korona. Kwa hiyo tutaendelea kutoa taarifa rasmi baada ya uthibitisho kufanyika. Na habari ambazo tumezipata kutoka WHO Africa, washukiwa hawa pia ni wa China. Kwa hiyo wametoka pia katika nchi ya China. Ndugu wanahabari, ugonjwa huu unasababishwa na kirusi jamii ya korona na ni kirusi kipya, ndio maana kinaitwa New Coronavirus 2019, ambacho ni tofauti na virusi vingine vya jamii hiyo ambavyo viliwahi kusababisha milipuko ya ugonjwa unaojulikana kama SARS coronavirus mwaka 2003. Mtakumbuka kulikuwa pia na mlipuko wa ugonjwa wa mafua makali ambapo ulitokea katika baadhi ya nchi mbalimbali, na MERS mwaka 2013. Kwa hiyo hii ni kirusi kipya ukilinganisha na virusi viwili vya korona ambavyo viliwahi kutokea duniani na kuleta madhara kwa watu. Na ugonjwa huu unaambukizwa vipi? Ugonjwa huu wa corona virus 2019 huambukizwa kwa njia ya hewa, kwa kuingiwa na majimaji yenye virusi kutoka mtu mmoja kwa njia ya kukohoa au kupiga chafya au kwa kugusa majimaji au makamasi kutoka kwa mgonjwa aliyethibitishwa kuwa na dalili za ugonjwa huo, na dalili huanza kuonekana kati ya siku 1 hadi 14 tangu kupata maambukizo. Kwa hiyo kuanzia siku 1 mpaka siku 14 unaweza ukaona dalili za kupata maambukizo, lakini wataalamu wataeleza zaidi. Unaweza pia ukawa na maambukizo ya virusi hivi bila kuonyesha dalili. Na dalili kubwa za ugonjwa huu ni pamoja na homa, mafua, kuumwa kichwa, mwili kuchoka, kikohozi, kubana mbavu, maumivu ya misuli, vidonda vya koo, mapafu kuathirika, kupumua kwa shida na hata kifo. Ugonjwa huu bahati mbaya hauna chanjo wala tiba ya moja kwa moja. Hivyo kama yalivyo magonjwa mengine yanayosababishwa na virusi, matibabu hufanyika kwa kuzingatia dalili zilizopo na ufuatiliaji wa karibu. Kama una homa kali, utapewa dawa ya kutuliza, ya kushusha joto, ya kutuliza maumivu au kuongezewa maji. Kwa hiyo hakuna dawa au chanjo ya moja kwa moja kwa ajili ya kutibu ugonjwa huu. Lakini tumefuatilia pia kupitia Shirika la Afya Duniani, utafiti unaendelea katika kutafuta tiba au chanjo ya ugonjwa huu. Ndugu wanahabari, jambo kubwa na muhimu la kusisitiza mpaka sasa, kwa mujibu wa taarifa yetu ya ufuatiliaji wa magonjwa, Tanzania tunao mfumo mzuri sana wa ufuatiliaji wa magonjwa, inaitwa Integrated Disease Surveillance System. Hatuna mgonjwa yoyote au mshukiwa wa ugonjwa huu. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa zetu hadi jana. Na hivyo napenda tu kuendelea kutoa rai kwa wananchi kuchukua tahadhari ya uwezekano wa kutokea kwa ugonjwa huu, na hii ni kutokana na mwingiliano mkubwa uliopo hasa kibiashara na kijamii kati ya Tanzania na nchi za bara la Asia ikiwemo nchi ya China. Kwa hiyo nchi yetu sasa pia inakuwa katika hatari pia ya kupata mlipuko wa ugonjwa huu wa corona virus. Kwa hiyo tunaendelea Kutimiza wajibu wetu wa kutoa tahadhari kwa wananchi wote, hususan wanaosafiri kwenda kwenye mataifa yaliyoathirika na mlipuko wa ugonjwa huu, lakini pia wananchi ambao wanapokea wageni kutoka katika nchi hizo za bara la Asia. Kwa hiyo tunawataka wananchi kuchukua hatua zifuatazo ili kujikinga na ugonjwa huu. Hatua kubwa na ambayo ni rahisi kila mtu anaweza kuitekeleza ni kuzingatia afya na usafi, ikiwa ni pamoja na kukaa mbali na mtu mwenye dalili za mafua, hususan mwenye historia ya kusafiri katika nchi zilizokumbwa na mlipuko au mwenye dalili ambazo nimezitaja hapo juu. Kwa sababu sio kila mwenye mafua tayari atakuwa ana ugonjwa unaosababishwa na kirusi cha korona. Lakini kama ni mtu ametoka katika nchi ya China na nchi ambazo nimezitaja na unamuona ana mafua, kwa ni vyema kuchukua tahadhari kukaa naye mbali. Lakini pia kutokana na mwenendo na kasi ya kusambaa kwa ugonjwa huu kipindi hiki cha mlipuko, wizara inashauri wananchi kusubiri na kuepuka safari zisizo za lazima kwenda kwenye maeneo yaliyoathirika hususan China. Ni ushauri tunatoa kama wizara, na inapolazimu kusafiri basi tunawashauri Watanzania wapate maelezo ya kitaalam kabla ya kuondoka nchini. Jambo la tatu ambalo ni rahisi, tunawashauri Watanzania kufunika mdomo na pua wakati wa kukohoa kwa kitambaa safi au nguo uliovaa sehemu za mikono. Kwa hiyo kama unataka kukohoa tumia kitambaa, lakini kama vipi unaweza tu ukaweka hivi. Kwa hiyo unakuwa na wewe ni sehemu ya kuzuia maambukizi kwenda kwa watu zaidi. Lakini kuepuka kugusana na mgonjwa mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa, kuzingatia usafi binafsi ikiwemo kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Na hili mimi nataka niliendelee kulisisitiza. Watanzania ni wazito sana kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka. Kwa hiyo hili jambo tukiweza kulipractice sio jambo kubwa, lakini ni hata magonjwa haya ya kuhara, magonjwa ya kipindupindu, kwa sababu hatuzingatii pia kanuni za afya na usafi. Kwa hiyo kunawa mikono kwa maji tiririka. Lakini sasa hivi kuna hizi tunaita vitakasa, ni vitakasa? Ni vitakasa? Sanitizers. Kwa hiyo nimeona kwa mfano sasa hivi kuna baadhi hasa wasichana na wanawake, nataka kuwapongeza. Unaona kwenye begi lake anatembea na sanitizer. Ni muhimu sana na usidharau, inaua bacteria kwa asilimia 99.
99%, zaidi ya 90%.
Kwa zaidi ya asilimia 90. Kwa hiyo sio tukadharau hichi kitu, unaweza ukakiona ni kidogo tu. Kwa hiyo nitoe wito, kwa hiyo endapo tutathibitisha, lakini pia tumetoa maelekezo kwa hospitali, endapo wana mgonjwa ameenda suspected, wanamshuki, wamuweke, wamtenge, wamuweke kwenye isolation unit, wasimchanganye na wagonjwa wengine. Watu wetu wa maabara ya taifa wataenda kuchukua sampuli na kwenda kupima. Akishathibitishwa ndipo tutampeleka katika kituo. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa hospitali, maana wataanza sasa kusukumia wagonjwa wakati tayari pia na wenyewe wana wajibu wa kutoa huduma. Hii ni public health agenda. Ni jambo la
Afya ya jamii.
afya ya jamii. Kwa hiyo usiseme mimi private, no. Tunakutaka umepata mshukiwa, unamweka kwenye isolation area unit. Alafu tutapima, tutakapothibitisha ndio tutamhamisha katika vituo vya matibabu. Lakini hata kule kwenye vituo kama kuna mtu ana dalili zote inaitwa probable, huyo pia tutampeleka moja kwa moja huko. Kwa hiyo tutakuwa na washukiwa, tutakuwa na waliothibitishwa, zile wodi tutazitenga tatu, washukiwa, waliothibitishwa na ambao wameshapata matibabu wanasubiri kutengemaa kwa afya zao. Jingine niseme tu, katika kujiandaa na tishio la ugonjwa huu, tunaendelea kuhakikisha tunavyo vifaa kinga, dawa na vifaa tiba vya kutosha kukabiliana na ugonjwa huu endapo utaingia nchini.
Lakini pia kubwa, tutaendelea kutoa elimu kwa njia mbalimbali ili wananchi na watoa huduma